Manyang'au, na tunasema kwamba katika ukuu wa Mwafrika basi kwenda mwana kwenda kiongozi yeyote yule ambaye anashirikiana na wazungu kuihujumu ama kuhujumu jamii yake, basi kiongozi huyo akapate kulaaniwa yeye na kizazi chake. Sasa huko nchini Bahamuti tulisema wazi kabisa, kama mnakumbuka, muda umekuwa upande wa Urusi tangu mwezi wa saba, mwezi wa nane mwaka jana, muda uko upande wa Urusi katika operation ambayo ilianza rasmi tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Operation Kabambe, operation ya kuwasaka manyang'au, operation ya kuwasaka walaungwa, operation ya kuwasaka wahuni, operation ya kuwasaka wasaliti, operation ya kuwasaka watu ambao hawafahamu historia yao isipokuwa wameamua kuungana na maadui ili kuwahujumu majirani zao. Operation Kabambe ambayo imesababisha dunia nzima haina chakula. Huyo ni mfua vyuma, sio mwingine ni Vladimir Putin. Operation Kabambe ambayo imesababisha uchumi kuyumba, uchumi kuanguka maeneo mengi duniani. Huyo ni Vladimir Putin, na alisema kwamba nitawarudisha kwenye ujima, nitawarudisha kwenye ujima. Yani nyie yani kubalini, kataeni, nitawarudisha kwenye ujima. Huyo ni Vladimir Putin. Operesheni hii ya Urusi na Ukraine imesababisha maisha kupanda nchini Marekani, imesababisha mabenki kuporomoka, kushuka. Si Wells Fargo benki hatuko nayo tena. Sijui uzungumzie Signature benki hatuko nayo tena. Sijui uzungumzie mambo ya Republican benki hatuko nayo tena. Sijui uzungumzie Silicon Valley benki hatuko nayo tena. Sijui uzungumzie vibenki vidogo vidogo zaidi ya 100, vyote vimeyumba, vimekufa, hali ni mbaya. Hiyo ni kazi ya Vladimir Putin, mfua vyuma, mfua vyuma, jasusi wa zamani basi wa KGB huko Ulaya Mashariki. Sasa muda ulikuwa upande wa Urusi na amefanikiwa sana kuwa uchumi wa Ulaya, amefanikiwa sana mpaka wananchi wanaandamana, mpaka wananchi wameanza kuzichukia serikali zao. Amefanikiwa sana kuwavuruga Umoja wa Ulaya, amefanikiwa sana kuongeza maeneo nchini Ukraine. Lakini Zelensky amefanya kampeni kuanzia mwezi wa 12. Mwezi wa 12. Amefanya kampeni mwezi wa 12, mwezi wa 11 mwaka 2022, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, amefanya kampeni kubwa ya kuomba Umoja wa Ulaya umsaidie, kwa sababu anasema kwamba Zelensky anawaambia Umoja wa Ulaya kwamba Ukraine ikishindwa vita, Ukraine ikishindwa vita, sio tu kwamba Ukraine imeshindwa vita, hapana, bali na Umoja wa Ulaya umeshindwa vita kwa ujumla, bali na Marekani ameshindwa vita kwa ujumla, kwa sababu Ukraine akishindwa vita ni Marekani imeshindwa, ni Umoja wa Ulaya umeshindwa. Kwa hiyo wamsaidie, kwa hiyo wamsaidie. Kwa hiyo Zelensky aliomba vifaru na mpaka sasa tayari anatazamiwa kupata vifaru 125 mpaka sasa. Tayari anatazamiwa kupata mizinga ya kutosha, silaha za kutosha, wanajeshi pia mamluki wa kutosha. Mwezi wa nne, kama nilivyowaambia kwa uchambuzi wangu mwaka jana na kama nilivyowaambia kwa uchambuzi wangu mwezi wa kwanza ya kwamba Zelensky anajiandaa tena upya kuanzia mwezi wa 4, wa 5, wa 6, ndio mwezi ambao Zelensky anajiandaa upya. Zelensky anajiandaa kurudi kwa nguvu isiyo kawaida. Anajiandaa kwenda kukomboa majimbo yake. Anaamini ya kwamba akipata ndege za kutosha anakomboa. Anaamini ya kwamba akipata vifaru anakomboa. Anaamini ya kwamba Akipata risasi za kutosha anakwenda kukomboa majimbo yake. Haijalishi amepoteza wangapi, haijalishi kapoteza shilingi ngapi, haijalishi amezidiwa kiasi gani, lakini Zelensky anaamini ya kwamba anakwenda kuyakomboa majimbo yake yote kuanzia mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, anakwenda kuyakomboa meno yake yote. Sasa basi, Zelensky ajali, yeye ajali, anamwona Urusi kama vile ni mtoto wake hivi. Zelensky anavyomchukulia Putin, yani kama vile ni mtoto wake hivi, kwa hiyo ajali. Na yeye haogopi. Na yeye haangalii hasara ambayo imeingia. Na yeye haangalii uchumi ulivyokufa. Yeye lengo la Zelensky ni kukomboa majimbo yake yote. Volodymyr Zelensky, mke wake ni Mrusi. Mke wake Zelensky ni Mrusi. Na kwa ujumla wake wote, raia wengi wa Ukraine wanaongea Kirusi, wanaongea Kiukraine. Raia wote, karibia wote. Yaani ukiwa nchini Ukraine, usipoongea Kiukraine ongea Kirusi. Lakini Kirusi kimefutwa rasmi. Kirusi kimefutwa nchini Ukraine, sio lugha tena rasmi, kimeshafutwa. Mpaka makanisa lile la Orthodox ambao makao makuu ni Urusi limefutwa. Mapasta si mapadri wa Orthodox wamekamatwa, makanisa yamechoma moto. Kitu chochote ambacho kinahusiana ama kina uhusiano na Urusi nchini Ukraine kimefutwa. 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 Kwa hiyo sasa Ujerumani ashapeleka vifaru tayari, Poland tayari, Denmark tayari, Ufaransa hivyo hivyo, Uingereza hivyo hivyo. Mtu pekee ambaye bado hajapeleka vifaru ni Marekani, ndo peke yake. Kwa Zelensky anajiandaa kurudi kivingine, anajiandaa kurudi upya. Zelensky haamini katika kushindwa, anaamini atamshinda Urusi. Mambo ya moto na dawa ya moto basi ni moto. Dawa ya moto basi ni moto. Ugomvi wako wewe na majirani zako usihamishie wapita njia. Ugomvi wako wewe na majirani zako usihamishie wapita njia. Vita ni washirika. Kama una washirika, nasema hivi, vita siku zote ni uchumi, vita ni jeshi bora, vita ni washirika. Kama huna washirika utapigwa kipigo cha mbwa. Vita ni uchumi, vita ni jeshi bora, vita ni teknolojia pia, lakini vita ni washirika. Kama huna washirika utapigwa kipigo cha mbwa. Sasa Urusi naye anategemea Korea Kaskazini Kim Jong Un ampe msaada, Irani ampe msaada na China ampe msaada. Lakini wazi kwamba tayari NATO wameshaingia nchini Ukraine tayari kwa ajili wa kuyakomboa majimbo yote manne ambayo yamechukuliwa na Urusi kindava tangu tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 hapo mwaka jana. Kwa hiyo ni wazi kwamba Urusi anajiandaa vizuri sana, lakini Zelensky ameshapata vifaru, ameshapata mamluki, ameshapata risasi. Maana ni kwamba anaamsha popo tena. Amejipanga, anarudi upya tena. Hachoki, kwa sababu anayetaka hachoki. Hata akichoka atataka tena. Ndo Zelensky huyo. Yaani anayetaka hachoki. Hata akichoka basi atataka tena. Huyo ni Zelensky huyo. Basi asanteni sana. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni. Ukitaka pia kujiunga ndani ya Wababa wa Kivita na Historia ya Dunia ili upate maarifa na taarifa, basi utapiga namba 0762 15 50 25. Asanteni sana wana IBM Channel. Asanteni sana wana MBM Channel. Asanteni sana Wababa wa Kivita na Historia ya Dunia. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraini ni makombola na mabomu.